Mheshimiwa Aloyce Kwezi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza waziri kwa uteuzi, naibu waziri na kupongeza watumishi wote wa wizara hiyo ya management ya utumishi wa umma. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba nichangie kwa kuangalia wananchi na watumishi walioko katika jimbo langu, jimbo la Kaliua. Mheshimiwa Naibu Spika, pale tuna watumishi karibu 2800. Wamenituma watumishi hao Mheshimiwa, natambua pamoja na watumishi wengine kwenye utumishi wetu kwenye nchi hii ya Tanzania wanahitaji kulipwa fedha zao kwa maana ya madai. Madai haya Mheshimiwa Naibu Spika, mara ya mwisho imelipwa 2016. 2017 uhakiki umefanyika wa madai ya likizo, madai ya matibabu, madai ya uhamisho, madai ya mafunzo, watumishi hawa hawajawahi kulipwa. Sasa tumefanya uhakiki nchi nzima, lakini kulipa hatujawahi kuwalipa. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa namuomba waziri ahakikishe watumishi hawa tuwarudishie morali yao ya kufanya kazi kwa kuhakikisha wamelipwa maslahi yao. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niongelee malimbikizo ya mishahara. Hapa napo kuna changamoto kubwa sana. Mtu amepanda daraja 2012, 2014, mshahara ukabadilika, anadai arrears, anadai malimbikizo. Sasa miaka hii yote malimbikizo bado hayajalipwa. Shida ni nini? Watumishi hawa tunawavunja mioyo. Tunahitaji watumishi wamefanya kazi kubwa sana za kubadilisha maendeleo makubwa sana kwenye nchi yetu. Hata kwenye jimbo langu bado wanaendelea kujenga hospitali, madarasa wanasimamia, wanafundisha watoto wetu, lakini kwa kweli morali ya watumishi inashuka. Na Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia watumishi hawa hata increment mara ya mwisho ni 2014 kupata increment. Walikuwa wanapata kila Julai wanapata increment kwenye mshahara kunaongezeka hela kidogo, wanaweza kukopa. Sasa matokeo yake kule kwenye utumishi sasa hivi mimi nasema kama naona kama hadhi ya watumishi wa umma imeshuka kidogo, Mheshimiwa Naibu Spika. Imeshuka kwa sababu gani? Watumishi wanakopa kuliko kiwango, na pengine tumewadhibiti kupitia mfumo wa Lawson wa utumishi ambao upo kwamba wanakopa 1/3, lakini wanakwenda kukopa kwenye wakopeshaji bubu, wanakabidhi saa nyingine mpaka kadi zao za benki. Sasa tunakwendaje Mheshimiwa Naibu Spika? Mimi nilikuwa namuomba Mheshimiwa Waziri waangalie sekta hii ya utumishi waiboreshe ipasavyo, na pengine kwa wale wastaafu sasa, hapa napo kuna shida. Mstaafu anastaafu anadai malimbikizo hajalipwa, lakini kinachoumiza sana wastaafu, unapostaafu unafuatia michango yako, unakuta Wizara ya Fedha, namuomba sana kaka yangu Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, watumishi unakuta hatukuchangia ipasavyo, na nyie pale mnachelewesha. Pelekeni zile hela za wastaafu kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, wastaafu hawawezi kulipwa pesa zao. Wewe umestaafu umefikia miaka 60, umefikisha 55, unakuta kuna gap kubwa sana huku nyuma, una miaka miwili kwamba hukuchangia, hela yako haijaenda, anaanza kuzunguka huyu mzee. Utumishi wa umma anatakiwa aone furaha ya kulitendea kazi taifa lake, lakini hapa bado ipo shida Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini niombe, nashukuru sana wakati wanawasilisha TAMISEMI hapa wakaongea kwamba tunaenda kuziangalia RS zile sekretari za mikoa. Mimi namshauri waziri wa utumishi, shida iko hivi pale kwenye RS, ili tuende na utendaji mzuri, watumishi wengine wa RS wamekuwa ni majunia, hawajafikia kwenye senior post, hawajafikia kuwa waandamizi. Sasa mtu hajafikia kuwa mwandamizi kwenye halmashauri, kuna watu wana miaka zaidi ya 15, maafisa mipango, maafisa utumishi, wakuu wa idara wenye sifa za kutosha kupanda kwenda RS. Tumewaacha wale pembeni, tunaangalia RS mtumishi ana miaka miwili anakuja kuongoza plan rep, anamuongoza afisa mipango mwenye miaka 15. Yaani kuna muda tulikuwa tunaona vichekesho, kwa sababu wewe unabidi kumshauri sasa kwamba ndugu yangu hiki hapa kiko 1 2 3. Sasa ni nini hiyo succession plan iko wapi? Maana mfumo wa kurisishana madaraka, wale ambao wako competent kwenye level ya halmashauri wapande kwenda mikoani, wale masini ya. Sasa sisi tunaacha huku, tunampa mtu wa miaka miwili anamuongoza mwenye miaka 20, yule kule ana PhD, ana masters, anafanya kazi vizuri. Kwa nini tusichukue yule tukapandisha wale ambao wanaanza at least ajifunze? Na hili linafanana hata nani shida ambayo ilitukuta kwa hayati, ndio succession plan yenyewe hiyo. Mama yuko competent kachukua nafasi pale, shida iko wapi? Kwa nini huku bado kuna gepu?
Kwa mimi nilikuwa na shauri tuangalie vizuri eneo hilo ili tuweze kwenda pamoja. Lakini kingine kikubwa zaidi ni kuboresha vitendea kazi. Tunawasaidia waratibu wa elimu wa kata pikipiki, tunasahau watendaji wa kata, maafisa tarafa. Sasa kwenye kata, mkubwa wa kata ni nani? Ni afisa mtendaji wa kata. Sasa afisa mtendaji wa kata pembeni, hakuna ka incentive kokote kwake. Tumeangalia yani chini yake kule kuna mtu anapata posho ya madaraka. Sasa kwa nini na wenyewe tusiwaangalie ili twende vizuri? Lakini upungufu kwenye sekta ya utumishi, nataka nichangie sehemu moja mahususi kweli kweli. Maana tumeangalia, ukiangalia maafisa kilimo wachache, hata kwenye jimbo langu hivyo hivyo, ukiangalia manesi wachache, ukiangalia sijui nini wachache. Lakini hebu twende kwenye human resource allocation. Tupange watumishi wetu vizuri. Centers zina watumishi wamezidi. Center kubwa zina watumishi wamezidi, miji zimezidi, manispaa zimezidi, sijui wapi wamezidi. Kule unakuta mwalimu wawili watatu. Ukiangalia sehemu fulani hakuna uwiano, wako 40 wako 50. Sasa tunasaidia taifa au tunakwendaje kwenye mfumo huu? Mimi nilikuwa nafikiria tuwapange kwanza vizuri hao, lakini tuajiri watumishi wa kutosha kwenye sekta zetu. Afisa ugani mmoja ana control kata mbili, tunategemea kweli kilimo kiinuke hapa? Bado itakuwa ni changamoto. Lakini utumishi ni washauri kingine, ikama zinaidhinishwa kila mwaka za kuajiri, tuna miaka hatujaajiri.
CCM, CCM.